Dada vipi na boda boda? Dada. Samahani, unaelekea wapi?
Mimi sio abiria.
Ah. Sawa dai, lakini mzuri. Karangi kamtume. Samahani, unaweza ukanipatia namba? Naomba namba yako dada.
Usipate shida ya kutoa simu kwa sababu mimi nakaa hapo. Kwa hiyo ukiwa unanihitaji wewe njoo tu pale.
Sasa mimi natoka kupeleka abiria kwa baya, naelekea kijiweni.
Kwa hiyo wewe unapaki huko eh?
Napaki pale kwenye njia panda ya Komwale pale. Kuna kijiwe kipo pale ndio napaki.
Oh.
Kwa hiyo nitakutafuta basi baadaye.
Sawa, nashukuru kukufahamu.
Lakini kwa nini tusingepanga sehemu nyingine ya kukutana mpaka kwenu?
Utakapokuja tutaongea vizuri zaidi.
Ah.
Tutajua wapi tutakutana tena next time.
Asante. Haya.
Marafiki majirani hatuelewani, tabu na dhiki, chakula kiriki, kisa mtu fulani. Ndugu na marafiki hawaelewani, kila msichana akipita simu hewani. Tamaa, tamaa, tamaa imemponza tamaa.
Ah. La, amka saa 7. Kumbe kuku wa kienyeji na wenyewe anachosha. Yaani kuku wa kienyeji ni noma. Nimelala saa 1 jioni na kuja kuamka saa 7 mchana, saa 7 sio saa 6 hii. Halo. Yaani kuku wa kienyeji tofauti kabisa na kuku wa mjini. Ah! Huku hamna cha jini, hamna sio cha mama mimi jini nyoka jini lenyewe nishanisamee kwanza. Nimenisamee, nimeogopa Tanga, chezea Tanga wewe. Tanga hoja leo ondoka leo, ila mimi siondoki. Mganga leo usije. Yaani hapa mganga aje kesho kabla nasikia maombi yangu. Ikiwezekana aje hata baada ya wiki moja mganga. Mganga usije bwana. Ah, kwa kienyeji mganga unashika kwa kienyeji.
Mke wangu. Mke wangu. Ha? Wewe unafanya nini hapa?
Yaani hapa naangalia huyo mke wako yuko wapi? Ndio unachokiangalia hapa.
Ah, wewe hapa mimi ni nyumbani kwangu na hii kanga ni ya mke wangu.
Ni makubwa kusema kweli. Sielewi yani imekuwaje kabisa yani. Yaani sijui nani kati ya mkono wake kwenye jambo hili.
Shoga yangu, nishachoka mwenzio. Mimi nikajua huu mguu wa leo huu kiti tunacho. Sema shoga yangu, haya sasa tunafanyaje? Jana imeshindikana, leo shoga yangu, leo shoga yangu, leo ni leo. Hakikisha huyo bwana tunamaliza.
Yaani hata usijali shoga yangu. Siku ya leo sizembei tena, nitakuwa makini kuliko ya jana.
Ni kweli utajaribu. Sema yani yule shemeji angekuwa hapa hapa, yule jamaa angekuwa ni mtu wa kijijini huko kijiji kingine, asingekuwa hapa.
Tungekuwa tushamaliza muda sana.
Ingekuwa vizuri.
Kwanza mwenye naishi naye tu hiyo basi.
Unaishi naye vipi wakati ndo nikapakua?
Ah, shoga yangu mimi mbele ya madaraka, mbele ya uchawi mama.
Wewe. Hii kanga kwa mganga ndani huko. Hebu acha masiara. Mimi hapa nimekuja kwa mganga. Nipo ndani hapa kwa mganga nasubiri mganga aje.
Afanye manuva.
Kwa mganga wapi? Kwa hiyo unataka kusema umelala hapa?
Ya, nimelala ndani mpaka asubuhi.
Ha!
Mpaka asubuhi namsubiri mganga. Mganga akaniambia atakuja, atakuja. Matokeo hajaja mpaka dakika hii. Atakuwa anatafuta mizizi.
Wewe umeakanyaga, mimi nakwambia. Nijui vizuri mimi. Mimi ndio PDD.
Ah, hamna cha masiara bwana Blue, acha masiara.
Nakwambia mimi ndio Puff Daddy. Kaa chini kwanza. Didi. Ndio.
Ha?
Puff Daddy wa Tanga nzima hii.
Didi.
Kaa chini.
Ah, wewe PDD wewe PDD.
Tamaa, tamaa, tamaa imempoza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye. Akiona msichana fulani amemtaka yeye, familia inateseka kisa tamaa yake yeye.
Karibu tena.
Asante shemeji. Mimi nimekuja hapa kiukweli nina matatizo.
Karibu.
Shemeji, mume wangu hapatikaniki. Nikimpigia simu yake simpati kabisa. Pale nyumbani sijampata. Mbaya zaidi shemeji, nimefukuzwa.
Shemeji. Kwa swala la kupatikana hata mimi nikimtafuta simpati. Ila hapo kwenye kukufukuza, kwa nini kakufukuza? Shemeji acha kunidanganya. Unajua Ibra anakupenda sana. Ibra anakupenda sana kwa hawezi akakufukuza Ibra. Naamini hivyo.
Yaani shemeji, ni bora ningefukuzwa na mume wangu. Nimefukuzwa na mjomba.
Eti? Mjomba ndo kakufukuza wewe?
Mjomba ndo kanifukuza. Hataki hata kuniona.
Shemeji, inawezekanaje labda? Au inawezekanaje kikombe kawa cha moto kuliko chai? Hapana. Hapo mjomba atakuwa amevuka mipaka. Wanasema wakubwa wakosei, ila hapo atakuwa amekosea. Kwa kosa gani labda? Au uchawi upi alikukuta nao? Kwani kakukuta na mailizi?
Hata mimi shemeji, hapo ndo ninaposhangaa. Mjomba anachodai kwamba mimi ni mchawi na mloga mtoto wao.
Kweli hili ni ngumu kubeba. Shemeji pole. Yaani pole sana. Ila hapo nitajaribu kuongea naye. Nitajaribu kuongea naye nimueleweshe. Naisi ataelewa. Na utarudi tena pale. Maana mjomba hana mamlaka yoyote ya kukufukuza wewe. Wala mjomba hahusiki katika, yaani ndoa ni ya watu wawili ujue shemeji.
Yaani mbaya zaidi shemeji, kinachonichanganya hapa nilipo, mume wangu ndo kama hivyo hapatikaniki.
Okay.
Huyo mjomba wangu analala kwenye kitanda ambacho nalala na mume wangu. Kuna nini hapo shemeji?
Yaani hiyo sijui katika mila gani wanaruhusu hicho kitu.
Mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini.
Mbona unakuwa mlegevu mlegevu? Au ulishatoka kwa PDD?
Ah, mganga mimi siko hivyo bwana. Bwana mganga. Hapa si nyumbani kwangu.
Unapokuwa kwenye usafiri wangu lazima uwe imara. Sawa?
Nyumbani kwangu hapa. Mganga. Bwana mganga, wewe kazi unaiweza. Yaani wewe kazi unaiweza. Naamini moja kwa moja wewe ni wa kimataifa, sio wa level hii. Maanake umepotea ukaenda huko. Mara ghafla umetokea huko. Ah! Mimi mganga nakukubali.
Kazi yangu unaijua.
Ah! I see. Kwa hiyo umemwaga mwaga kote.
Yaani nishamaliza kazi.
Sawa sawa.
Nishafanya ulinzi wote wa nyumba.
Ah!
Sasa sikiliza, nataka nikupe kinga na wewe ubaki imara, sawa?
Ndio. Ndio bwana mganga. Ndio bwana mganga, ndio. Ndio. Nipe kinga bwana mganga, nipe.
Inaonekana napenda sana mitelezo. Sasa sawa, hiyo ni kinga
Sawa sawa bwana mganga. Ah. Sawa bwana mganga.
inaitwa Ntilabanduka.
Ndio bwana mganga. Ina na kelele kweli. Yaani utazani anadaiwa kikoba. Mimi hata hela yake sijamgea, yeye kishaondoka. Lakini mganga mimi namkubali. Namkubali mimi mganga. Huyu mganga si wa level hii. Sio wa nchi hii huyu. Yeye hapa kazi ishaisha. Ishaisha yani. Utajiri wewe. Hili jumba lote la kwangu hili. Lote hili. Jumba lote hili la kwangu hili. Namiliki kila kitu hapa. Utajiri nje nje, utajiri mororo kila hii kabisa. Yaani kuna watu wanahangaika na misuli, miguvu, wanatafuta utajiri. Mimi utajiri nimeukatia denge, nimeukatia denge kabisa yani. Namiliki kila kitu. Angalia. Mimi utajiri nimeupata kila hii kabisa, yani kila hii kabisa ya jumba kama hili lote. Lote la kwangu. Mimi utajiri nimeukatia denge, nimeukatia denge yani. Mtoto nimemlea mwenyewe bwana. Unaona hii ndio faida yake sasa. Yaani bora afe, afe kabisa. Mganga muue, muue.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye akiona msichana fulani amemtaka yeye.
Oh, niambie.
Safi.
Mbona umechelewa?
Ndio nimekuja, ulikuwa unasemaje?
Mbona kama hauna furaha? Sikia. Naona tuingie kwenye mada. Ukweli, tangia siku ile tulioachana pale, moyo wangu umeteseka sana. Natokea kukupenda sana.
Hivi nakushangaa sana. Inakuwaje mtu unamwona tu kwa mara ya kwanza eti unampenda?
Hivi unafahamu kwamba mapenzi ni kama ajali? Hivi kuna mtu anaweza akatabiri ajali? Halafu wapo watu wameona watu kwenye TV, kwenye mtandao na akawapenda. Sembuse mimi nimekutana na wewe live afu niache kukupenda? Ah bwana.
Nisikilize kwa makini. Siwezi kuwa na wewe kwenye mahusiano yoyote yale.
Shida nini? Una mpenzi?
Hivi ni kwa nini unamsaidia mtu ambaye haumfahamu? Labda tuseme unajikuta wewe na baba huruma sana. Eh? Wewe ndio una roho nzuri kuliko watu wote hapa. Unajikuta ndio unajua sana waganga, si ndio?
Unajua hichi kitu mimi kinashangaza sana. Wewe umejuaje kwamba nimemsaidia mtu?
Kwa taarifa yako, ninakuona kila sehemu unapokanyaga. Yaani kila unyoya wako ninakuona.
Ah. Acha masiala bwana, tuongee kitu ambacho nikijia.
Sikiliza. Hiyo huruma yako, hiyo roho yako naifanya ndio roho ya huruma imekuponza na imekugharimu sana.
Kwani wewe una mahusiano gani na yule mtu uliyemsaidia? Au umejuaje kwamba nimemsaidia mtu?
Yaani Kinaya, leo na taarifa nzuri nataka nikupe.
Ndio. Madam, taarifa gani tena hiyo?
Ho, ho. Kinaya, nilikuwa natafuta mwanaume.
Alijua hiyo.
Huwezi kuamini nimepata bonge la bwana. Limekuja lenyewe mpaka nyumbani. Yaani ni hatari. Yaani kajichanganya. Kanasa kwenye mtego. Mtego wenyewe hawa. Ho, Lakini kinachonishangaza, sikuweza kulala naye, yaani sikuweza kufanya naye mapenzi. Nashangaa nimejikuta nimeamka asubuhi. Haya, we nani? Ukanijia saa hizi? Huna mdomo? Eh?
Hivi Unadhani inaweza ikawa rahisi kiasi hicho?
Kuhusu nini?
Vizuri. Unafikiri inaweza ikawa rahisi kulala na baba kijacho wangu mimi?
Jamani, eti baba kijacho. Sikiza nikwambie. Yule bwana kaja mwenyewe mpaka nyumbani. Alafu pia nikwambie chingine. Mimi wala simtaki. Nataka nimtoe kafara. Kijiji chote kiniwe malkia.
Basi kwa taarifa yako umeyatimba.
Mimi au wewe?
Umeyatimba kwa sababu huyo uliyemfuata sio sahihi. Ni wa kwangu mimi daima mpaka mwisho wa dunia. Sasa umenichafua.
Eti nimekuchafua.
Na sio wewe tu, bali hichi kijiji chote umenichafua.
Nahisi unifahamu vizuri.
Nitakuonyesha.
Subiri nami nikuonyeshe uhalisia
kwamba mimi ni nani.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza. Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye. Akiona msichana fulani amemtaka yeye, familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Wewe umefuata nini hapa?
Shikamoo mjomba.
Nakuuliza umefuata nini hapa? Hivi wewe mbona una bichwa gumu utafikiri umechapia zage wewe? Wewe mimi si nikutimua mimi hapa. Sasa umefuata nini? Umefuata nini hapa? Umefuata nini nakuuliza?
Nisamehe mjomba wangu. Nisamehe mjomba mimi.
Hivi wewe, hivi unanielewa lakini? Usinitafutie kesi mimi wewe, usinitafutie kesi nakwambia. Nitakufilimba mimi wewe. Usinitafutie kesi mimi. Hebu toka hapa. Umesahau nini humu ndani? Au ule uchawi wako? Umesahau ule uchawi wako? Ah, nenda kachukue. Nenda, ingia sasa kachukue. Kenge wa blue wewe. Unataka nini humu ndani? Mimi nimeshakutimua wewe uondoke hapa. Umerudi tena. Unataka nini? Unataka nini nakuuliza? Wewe umeniharibia kijana wangu. Kijana wangu huko nyuma hakuwa hivyo. Umesababisha mpaka kijana wangu kaenda kwa Bididi. Wewe.
Mjomba, hata mimi nilikuwa nataka niende nikamsaidie huko kwa Pididi. Nilikuwa nataka niende nikamsaidie mjomba.
Yaani wewe ulikuwa unataka kwenda kumsaidia? Si unaona? Mimi nilijua tu, nilijua tu. Hebu nitokee hapa.
Mimi sikumtuma mjomba, alienda mwenyewe mjomba.
Toka. Toka, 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 toka kabisa. Shenzi, ibilisi wewe. Toka, toka, toka. Nimekwambia toka, ondoka. Nyama, ondoka kwanza. Kwanza na nguo hii. Pumbavu. Nguo ya nani? Ya nani? Kwenda, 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 kwenda. Hii nguo nikununulia mwanangu, vyote vinabaki hapa na hiyo nitakuvua sasa hivi. Hiyo nakwambia nitakuvua. Hebu acha, toka. Toka, kenge mkubwa wewe. Pumbavu. Mwana mpaka pabaya wewe, shwari. Ni shida kutoka pumbavu. Ni mtoto nimemlea kwa shida huyu.
Tamaa, tamaa, tamaa ime.
Yaani hapa live nimekutana na Pididi. Yaani huku jini huku nimekimbia jini na kuja kukutana na nini? Nakutana na Pididi. Yaani mimi nakutana na Didi. Ai, Didi wa Tanga. Bora hata ningekuwa Chibude, Chibudiche, Bidangote, ningekaza. Ningekaza mimi ningeondoka na nguo zangu pale. Sasa tatizo mimi sio Chibude, mimi sio Mondi. Mimi sio Simba, ningekuwa Simba ningefanya angekimbia Didi angekimbia. Sasa hivi mimi naenda wapi hivi? Sasa hapa sinaonekana mkimbia Pididi kweli mimi.